Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tunamalizia malizia hapa interview ambayo bwana akaweza kuifanya, ambapo bwana amezungumza vitu vingi sana na vyote nimeshakuletea mwana Together. So hapa Zari the Boss Lady anamalizia kwa kuweza kusema kwamba yeye hawezi kamwe kurudi kwa Diamond Platnumz. Anasema ameshaachana na Diamond Platnumz, imeshatoka hiyo. Siku zote yeye anasema akishaondoka sehemu hawezi tena kurudi pale. Hiyo wale wote ambao wana mategemeo ya kwamba eti Zari the Boss Lady atakuja kurudi kwa Diamond Platnumz au bwana, haya yote yanafanyika kwa sababu Zari anampenda Diamond Platnumz, anamng'ang'ania Diamond, hajaweza kumove on. Zari anakuambia kwamba mimi katu kamwe siwezi kurudi kwa Diamond Platnumz. Anasema yeye hawezi kusoma kitabu ambacho anajua mwisho wake ni upi. Yaani anasoma kitabu huku anajua mwisho wa story, hawezi kufanya hicho kitu. Kwa maana yake anaamini kwamba hata kama akirudi leo kwa Diamond Platnumz bado ataishia kutendwa tu, bado ataishia kuumizwa tu, bado ataishia kunyanyaswa, kunyanyasika kihisia, unajua zile, kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye hajatulia kwa mujibu wa kila ambacho Zari the Boss Lady yeye anakiamini. Ndio maana anasema hawezi tena kusoma kile kitabu ambacho anajua mwisho wa story ni upi. Unaona bwana. So anasema hawezi kurudiana na Diamond Platnumz kamwe, katu katu hataweza.
Don't make things kukua so big when you don't even know what it is. Hapo hapo kabisa kwenye summary ilikuwa
So hapa manake hapa anamalizia kwa kusema kwamba jamani, tusijaribu kukuza vitu ambavyo vilikuwa hata havina maana ya kuvikuza.
video shoot, simng'ang'anii Diamond, sitaki kurudiana na Diamond.
Unaona bwana. Kwa hapa anamalizia hivyo interview yake kwamba bwana ilikuwa ni video ambayo ilifanyika kwa sababu ya promotion ya wimbo wake Diamond Platnumz, lakini pia yeye hataki kurudiana na Diamond na wala hamng'ang'anii Diamond na anafanya vitu vyote kwa sababu ya mtoto wake, ya watoto wake Tiffah na Nillan.
Tangu niwachane na Diamond, wallahi billahi, sijawahi kurudia nyuma, not even for a kiss, not even, yani na
Unaona bwana. Kwa hapa anasema tokea ameachana na Diamond Platnumz anaapa walai hajawahi kabisa kurudi nyuma kwa Diamond Platnumz. Kwa hata kule kupasha kiporo haijawahi. Anaapa kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu wake kwamba haijawahi yeye hata kupasha kiporo na Diamond. Yaani aliondoka mazima bila kuangalia nyuma. Anasema kwamba hajawahi kufanya vyovyote, sio kwa ajili ya watoto wake, sio kwa ajili ya nani. Yaani hajawahi kurudiana na Diamond.
kama tu hapo kwenye hug nini, that's it. Sijawahi na nasema tena siwezi kurudiana na Diamond. Unajua kwa nini? It's like reading a book ama na movie. Unajua hiyo movie inaishaje, but
Unaona bwana. Kwa anasema hawezi kurudiana na Diamond kwa sababu it's like kusoma kitabu ambacho unajua kabisa kwamba mwisho wa hii story ni hivi na hivi na hivi. Au ni sawa na kuangalia movie ambayo movie ile unakuwa unajua mwisho wa story ni ipi na ipi na ipi, unajua zile. Kwa hiyo Zari the Boss Lady hapa anasema hawezi kufanya huo ujinga wa kuingia katika mahusiano tena na mtu ambaye anajua kabisa kwamba huyu jamaa hatutaishia pazuri, tutaishia kuumizana tu.
you still watching it. What's the point?
Kwa anasema hawezi kurudi kwa Diamond Platnumz ni sawa na kusoma kitabu ambacho unajua mwisho wake ni upi, alafu wewe bado unaendelea kung'ang'ania kukisoma. So anasema maana yake itakuwa ni nini?
Siwezi kurudia kusoma kitabu na nishasoma na najua how it ends. Siwezi kurudiana na Diamond.
Unaona bwana. So ndo hivyo anasema hawezi katu katu kurudiana na Diamond. Kwa sababu kwamba kila nikisikiliza wimbo wa Stamina wa ndoa nachoka mwili na kivuli. Yakaja akasema kwamba nyie kuonana na mtu kwamba kuoana na mtu ambaye ameshazaa ni ufala. Yaani unaweza ukafa kwa wivu. Kwa sababu kwamba Zuchu anaondoka kila wiki, now we know. Yakaja akasema pia kwamba Zari upo vizuri sana, wewe ni muelewa sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba well done Mama T, I love you Mama T. Kwa sababu kwamba maskini Zari wangu kashamsoma Diamond Platnumz, anasema hawezi kurudiana naye tena. Kwa sababu kwamba hana akili, yani unakuwa unaongea mahusiano yake na mume, kwamba hana akili, yani anakuwa anaongea mahusiano yake na mumewe. Kwa sababu kwamba baba watoto mwingine, husband mwingine, this generation is Kwamba is so nini SWRY. Yakaja akasema kumbe Diamond Platnumz amedoda hadi ameanza kutegemea kiki. Kwa sababu kwamba kusema za ukweli, toka Mondi achane na Zari ameshuka sana kwenye mziki. Anasema kwamba sasa hivi anategemea kiki. Mwingine akaja akasema Pati, anasema kwamba ndo maana Simba wa Masimba akuachi kwa sababu una akili sana. Okay. Yakaja akasema kwamba Zari ndo mke wa Diamond Platnumz, huyu Zuchu ni msanii wake tu kama alivyosema Zari. Kwa sababu kwamba Zari rudi tu kwa Baba T, kwa baba lao, mwendelee na maisha. Kwa sababu kwamba fikiria kabla ya kutenda. Kwa sababu kwamba Zari yupo okay sana kujieleza hata kama ana cheat. Anasema kwamba bahati yako strong mind kuliko wengi wenye tabia hizo. Huyu akaja akasema kwamba itakuwaje sasa jamani. Huyu akaja akasema Zari anafuatilia sana maisha ya Diamond. Kwa sababu kwamba Mama T, unakiri sana huna kosa, unakiri sana huna kosa. Okay. Kwa sababu kwamba issue ya mapenzi ni mtihani mgumu sana kuliko mitihani yote duniani. Kwamba bwana, issue ya mapenzi mtihani mgumu kuliko mitihani yote mingi duniani. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu anaondoka kila wiki. Are you sure? Okay. Yakaja akasema Shakibu anacheza na Tifa, hataki bibi huyu. Kwamba Shakibu anacheza na Tifa, hataki bibi huyu, sija maana gani? Kwa sababu kwamba kuoa mwanamke mwenye mtoto au baba, ni kwamba na baba bado yuko hai, ni sawa na kununua shamba lenye migogoro. Poleni sana kwamba pole sana kwa jamaa alijichanganya. So hapa anasema kwamba Shakibu alijichanganya kwa sababu kuwa na mwanamke ambaye ana watoto alafu baba wa watoto bado yuko hai, maanake huyu hapa anasema ni sawa na kununua shamba lenye mgogoro.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.